Communities in Kenya.
Moving on, residents of Chakama in Malindi Sub-County, Kilifi County, are demanding for the subdivision of the 50,000-acre Chakama Ranch and the issuance of title deeds, saying this would help curb cult activities in the area. Chairperson of the Chakama Pastors Fellowship, Pastor Julius Mwambegu, said land left idle has allowed outsiders to exploit it for cult practices, linking the problem to tragedies such as the Shakahola and Kwa Binzaro massacres. He also called for the arrest of ranch directors, accusing them of failing to prevent illegal activities on land they claim to own. The Shakahola massacre left more than 400 people dead, while in the Kwa Binzaro case, 4 suspects remain in custody after 34 bodies and over 100 human body parts were exhumed.
Vitu zote zinafanyika ndani ya hii msitu ambayo inasemekana ni Chakama Ranch. Sasa serikali tulikuwa tunaiomba ikomboe hii sehemu ili wananchi wagawanyiwe hii sehemu, wapewe title deeds ili tuweze kumiliki, tufanye ukulima, wengine tunaweza jenga hata kama ni maboma yetu na tuanze kuishi. Na hii sehemu ikisafishwa hakutakuwa na hizo itikadi kali za watu kufunga.
Hii msitu serikali ingechukua ikagawanyia watu, hii madhara haingefanyika tena, maana kila mahali kungeitwa na mwenyewe na jina lake. Na mtu kama amepata eka 5 na tumepakana mimi na mimi jembe kwa jembe, hapo siwezi kumwangalia mtu, atamzika wapi huyo mtu? Na mimi mahali ni kwangu. Hakuna mtu atakayeenda kuzika mtu shambani kwa mwingine. Kwa hivyo hii shamba igawanywe. Ikigawanywa hii shamba hakutakuwa na story ya kwa Mackenzie wala kwa Binzaro tena. Wacha igawanywe, watu waishi, si wakazi wengine hata wanakaa bila hata mashamba jameni.
Weekend at 1 takes a short break. Stay with us. A lot more in terms of information on the other side. See you then.